Gereza la akina mama la Bungoma, kijiji cha Punda, eneo bunge la Kimilili, nyimbo za shangwe zikishamiri kote kote, Claris Sangura akisakata densi yeye pamoja na wenzake. Kando yake ni SSP, yani msimamizi mkuu katika gereza la akina mama Phyllis Chida, wote wakisakata densi baada ya Claris Sangura, mama mwenye umri wa miaka 27, kumaliza kifungo cha miaka 3 mtawalia.
Claris aliposhikwa akikuja jela, ninajua alichanganyikiwa, lakini alipofika mahali hapa, sisi tumewekwa kuwakaribisha, tunawashikilia tu wakati wanaingia kwa geti yetu, tunaanza kutembea na wao, kwa sababu tunajua tayari hajielewi, hajijui, hata anaona ameingia gereza ni kukufa. Gereza sio kukufa, ni mwanzo wa maisha.
Ama kweli kama ilivyoandikwa kwenye magereza kurekebisha na haki, hatimaye siku ya Claris Sangura imetimia baada ya kusukuma miaka 3, mwaka mmoja akiwa rumande na miaka 2 ndani ya gereza baada ya tuhuma za kumuuzia mtu shamba hewa na kuweka sahihi yake kama thibitisho la kuuza shamba halali pasi na kujua kilichokuwa kinamkodolea macho.
Mimi nilishikwa tarehe 19 mwezi wa 6 2021, ambapo nilishikwa na makosa ya obtaining. Nikakaa pale police station kwa muda wa miezi wa 14 days, nikaletwa gerezani. Nilipofikishwa hapa niliona ni kama nimeletwa kwa giza. Niliona ni kama maisha yangu yamefika mwisho. Sina tena maisha mimi. Lakini nilipofika nikakaa mahali hapa, nikaongeleshwa na ofisi ya gender na pamoja na ofisi ya welfare pamoja na chaplains. Nikabidi nimekubaliana na hali, nikakaa mahali hapa kwa muda wa mwaka moja na nusu nikiwa remand. Nikahukumiwa, nikapewa kifungo cha miaka 2 ambapo nimekuwa natumikia kwa serikali. Na wakati nilifungwa nikapelekwa industry, nikajikubali na nikakubali kufanya kazi. Nimekuwa mwanafunzi wa dressmaking, nikajifunza pia beadwork ambapo ni kazi ya mkono, nikajifunza kushuka nywele na kuna hobbies pia mambo na kushona.
Licha ya kuishi gereza kwa muda wa miaka 3, mkuu wa gereza la akina mama Phyllis Chida na kikosi chake walimzawadia Claris zawadi mbalimbali ikiwemo cherehani, jorahi, sabuni ya maji, mifuko ya aina yake, vikombe, material ya kitenge ya kushona nguo nzuri na safi ili asipate kusumbuka baada ya kutoka gereza, jambo ambalo lilimtia moyo.
Kushukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo wamefanya gereza pamoja na ofisi ya magereza. Wamebadilisha gereza, maana ni mahali pazuri, kuna matibabu, kuna kukaa vizuri, kuna kupata elimu, kuna kurekebishwa. Kando na hiyo kuna vitu mingi ambapo mimi sikuwa najua nje, na wakati nimefika hapa imenibidi nijue. Nitakapotoka kule nje najua itanisaidia na nitajitegemea pia kwa maisha na nitasaidia pia na jamii yangu.
Imekuwa changamoto katika kusupport hii program kuhakikisha kwamba waliofungwa wanatoka wakiwa wamejihami na vitu na vifaa za kwenda kuwasaidia kule nje wakiwa wameingia katika jamii, ili iwasaidie kutafuta mapato, wasijaribiwe tena kuingia katika uhalifu.
Ni safari iliyotuchukua zaidi ya saa nzima kutoka gereza la Bungoma hadi kijiji cha Punda, eneo bunge la Kimilili. Nyimbo zikizidi kushamiri kila pembe, wakubwa kwa wadogo wakimpongeza kiongozi mkuu wa gereza la akina mama Phyllis Chida na kikosi chake kwa malezi bora ya kumlea mwanao Claris, wakisema kuwa wamempokea mwanao kwa mikono miwili, huku wakizidi kumiminia zawadi kemkem walipokuwa wakimsubiri mwanao Claris.
Prison, ningependa sana kuwashukuru. Every time I came here, Claris was in good moods. I want you to drop this title mfungwa. Stigma starts with you. Sisi nyumbani tumekupokea as Claris, not as an ex-offender, as a what.
Niko na furaha tu ya ajabu kukuona mama. Huyu Claris tulikuwa tunakaa na yeye, tumelala rumu moja, tumelala kitanda moja. Sasa huyu ni rafiki yangu.
Claris hakusita kutoa hisia zake huku akipewa ushauri na mamake mzazi pasi na kumsahau mkuu wa gereza la akina mama katika kaunti ya Bungoma Phyllis Chida, wakimpatia ushauri na saha anapoanza safari yake huku nje ya gereza, anapochangamana na watu mashinani. Ama kweli moi huwa mwema.
Sio rahisi, lakini kuna baraka mbele. Mpaka kitu kiwe kibaya ndio kiweze kuamka kikiwa kizuri. So, Claris nafikiri hajajuta kukua mahali hapa. Ukiwa nje utaona kwamba gereza Kweli mimi nimeisha. Lakini yeye mwenyewe na wale wako ndani wanaona kweli Mungu aliwapea nafasi ya pili ya kujijua, kujitambua na hata kujua nguvu zao na uwezo walio nayo. Kwa hivyo hata jamii ninawahimiza wasiwaangalie kuwa ni watu wabaya.
Dada yetu tunamjua, ni rafiki yetu, ni mtoto wetu, na nataka kusema asante. Nilipokutana naye siku ya kwanza nilimwambia kwamba umekuja training na unapotoka hapa hautakuwa kawaida, maana kibali cha Mungu kiko juu yako.
Nataka tu ni kuambie Claris, wakati unaenda back to the community, ukuwe mtu mzuri, mtu responsible. Sahii najua uko trained, sahii ni wewe ni mtu wa kujitegemea. Pia unaweza patia mtu mawaidha na akakusikiza. Ukuwe mcha Mungu na hiyo itakusaidia sana.
Sani Matano, Mpakani TV, katika gereza la akina mama la Bungoma, kaunti ya Bungoma.